Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubrace kwa story kali kabisa. Hiki ni kisa cha kweli kabisa ambacho kimemtokea dada Judy. Of course kwa mara ya kwanza ambayo alikuwa amenipigia simu nikaomba kidogo kwamba na mimi anisimulie. Nikaona kwamba kuna ulazima kabisa kuja kukusogezea hii story hapa Mpalla Update kutokana na kisa kikubwa ambacho dada Judy amekutana nacho. Kwa kifupi tu ni kwamba Judy aliishi na mume wake, aliolewa na mwanaume pasipo kujua kazi ya ukweli ambayo mume wake anafanya. Mume wake alimwambia tu kwamba yeye ni dalali wa magari, lakini kumbe mume wake alikuwa ni mtu wa mishemishe, wazee wa makoti meusi, namaanisha kwamba watu ambao wanafanya kazi za unyang'anyi kwa kutumia bunduki. Kwa jina rahisi tu tunaweza tukataja kwamba aliolewa na jambazi pasipo yeye kujua. Of course unaishi na mtu ndani lakini haujui mishemishe zake ni nini. End of the day unakuja kupigiwa tu simu kwamba njoo sehemu fulani, jeshi la polisi linakuja kukuchukua, wanakupeleka sehemu fulani hadi hospitalini, hospitalini hadi mochwari, sanduku linavutwa ili hapa, inatolewa maiti, unakuta sura mume wako imechakazwa kwa risasi nyingi sana, alafu unaambiwa kwamba twende bwana kituo cha polisi, unapewa mkanda mzima na unakuja kugundua kwamba ulikuwa naishi na mwanaume jambazi pasipo kujua. Guess what, ni kitu gani ambacho kitakutokea kwa wakati huo? So dada Judy amekutana na hiyo story, tuko naye hapa tunapiga naye story, au sio? Ufahamu ni kwa namna gani ambavyo aliweza kuishi na mume wake jambazi pasipo yeye kujua. Mambo vipi?
Safi mzima.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Hivi ukilikumbuka ili tukio dada Judy, huwa linakuumiza kwa kiasi gani?
Yaani huwa naumia sana na sitaki hata kukumbuka, yaani nakumbuka tu kwa sababu ni historia ndefu sana. Sababu nilikuwa naishi na mwanaume wangu, tumeoana, mwanaume tunayependana, yaani kizati kabisa. Tunatoka, tunaenda kula bata huko, tuna relax, yani tuna majumba makubwa, tuna magari mengi ya kutosha. Lakini nilikuwa sijui ambacho kinachoendelea. Kwa maisha yetu yalikuwa ni kama hayo unavyoona. Mimi Judith na mume wangu. Kwa hiyo tulikuwa tuna maisha mazuri, tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tuna relax vizuri. Nikitaka mume wangu nipeleke hapa beach wapi ananipeleka, anaenda. Lakini kwa kweli sikujua kama ni kitu gani ambacho kinachosibu. Basi maisha yetu yakawa ni hayo. Yaani kila siku sisi ni watu tu wa kurelax.
Hebu Judy, hebu tuzungumze kidogo hapa. Tuanzie mwanzo kabisa ili mtazamaji aweze kuelewa. Huyu mwanaume ulikutana naye wapi?
Yaani mimi nilikuwa naishi tuseme mwenyewe tu. Sababu tuna maisha yangu.
Singo singo hiyo.
Single single tu, ni kijumba changu tu mwenyewe, godoro langu chini tu, maisha yangu ndio kama hivyo anaenda. Kwa hiyo nikifanya biashara vyangu mwenyewe nilikuwa nauza matunda matunda tu barabarani nimeweka. Kwa mwenyewe nauza matunda yangu mwenyewe, nikipata 1000 2000 nakula, ingine naficha ambayo nini ya kulipa kikodi changu. Basi katika pita pita zangu mwenyewe sikuenda sokoni kuchukua matunda. So si nahisi sana Mwenyezi Mungu kanishushia nahisi huyo mwanaume. Kautana baba mmoja, mbaba kabisa, ni mwenye heshima zake, mbaba kabisa mwenye hadhi yake. Mtu ana gari lake, asimamisha gari. Dada mambo, nikamwambia poa. Huku nina beseni langu kutoka kununua nini matunda, nikafanyaje nikapange niuze. Dada mambo poa, mzima mzima. Sasa mimi nilikuwa sijui, inabidi nikamwamkia shikamoo, akamwambia akacheka sana, akamwambia usiniamkie. Nikamwambia haya basi haina shida. Basi katika kuongea ongea yule baba kweli akanambia, dada mimi nimetoka tu kukupenda, kwa mimi nina shida na wewe na maongezi na wewe binafsi. Nikamwambia mbona ndo umenipenda tu ghafla? Akasema hakuna, yani sio tena mtu ukimwona mtu mimi nimekupenda. Nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Akasema mimi wewe una simu. Nikamwambia kweli simu mimi ninayo. Basi namba zako, kama vipi kesho nikupigie tukutane sehemu. Nikamwambia sawa haina shida. Kwa hiyo tukabadilishana namba. Nikampa namba naye akanipa ya kwangu. Mimi labda nikajua ni mtu labda nini ni muongo. Lakini mimi nikawa naendelea na biashara yangu kama kawaida. Ikifika asubuhi naanza kununua matunda na zangu nauza barabarani. Ikifika mida kama mchana siku ya pili yake, nashangaa tu simu, kabla sijaenda kupeka matunda yangu, simu inaita. Kuangalia ndio huyo bwana ananipigia simu. Halo, vipi, kwema, mzima mzima. Sasa tangu jana nikamwambia poa. Niambie uko wapi? Nikamwambia niko zangu nyumbani kwangu. Ah, kwa hiyo Judith nakusikiliza na tukatoka, kama nakusikiliza wewe. Basi
Dada muuza matunda, bahati ndio hii, mwanaume mwenye gari tena.
kwa kweli sio siri, nimeona hii bahati ndio hii imenitokea. Nikasema Mungu nashukuru kuniletea. Kama ni kweli mkweli basi nashukuru Mwenyezi Mungu. Basi akaniambia basi mimi naomba tutoke sehemu fulani. Nikamwambia sawa, wapi? Akanitajia. Naomba tukutane hapo. Kuna sehemu fulani hivi tukutane. Nikamwambia sawa, kwenye hoteli moja hivi. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli mimi na pale namkuta Yule baba akashakuja na gari lake muda tu, kwa mimi nikachukua bodaboda, akasema mimi nitalipa. Nikamwambia sawa. Kufika kwa bodaboda kumwambia tu mtu message mimi niko hapa nje, kweli akaja pale akampa bodaboda akalipa akaondoka, tukaingia ndani. Tukakaa tukamuugiza waiter pale, tukawa tunakunywa kunywa tunakula. Basi mambo mawili matatu kuongea naye, ndio anavyoniambia mimi nimekupenda kweli Judith, sio masiala sio na nini. Umeona eh? Kwa mimi hapa mwenyewe bado sijaoa, kwa kama vipi unakubali mimi nikuoe moja kwa moja niende kwenu nikatoe posa. Nikamwambia hivi kama ni kweli na una nani kabisa na mimi basi sawa, haina shida. Umeelewa? Basi kwa na mimi nikakubaliana naye, nikasema Mwenyezi Mungu si ndio kaniletea mtu sahihi. Basi na kwa pale katika niko naye sikumuuliza ni kazi gani ambayo unaofanya. Sio umeelewa, kwa sababu unajua zile haraka haraka. Basi na mimi kweli nikampigia mamangu, kwa sababu mamangu yupo kijijini, nikampigia mamangu si mama, sikutoka pale sasa nikuachana naye. Mama mama nimeacha, nimepata mtu sijajua ni kama ni mtu sahihi au vipi. Nimekutana mtu moja mbili tatu, kama mwanangu namwamini, nikamwambia mama, mimi nahisi namwamini. Ila mwenye
Na nyie wanawake kwa wanaume ambao wenye magari ya uaga mchomoi.
ndio hivyo. Huwezi.
Ukuzungusha kwamba nitakujibu kesho.
Hamna, sijamwambia kwa sababu sikio si alinipa namba. Kwa hiyo mchana yake kesho yake na mimi sasa mimi nimjibu, nikamwambia basi sawa, mimi nitaambia wazazi wangu, utasikia wazazi wangu watasema nini.
Nguvu ya gari hiyo.
Na mimi kuona vile tena aka mimi tena nauza matunda tena. Labda Mwenyezi Mungu kanitoa sehemu ya matunda nikakae sehemu ilikuwa ambayo sahihi ambayo ya mapochopocho. Basi mimi kweli nikampigia simu mama yangu siku ya pili, nikamueleza 1 2 3. Mama akaniambia kama kweli mtu huyo kuna muamini na yuko sahihi, haina shida. Mimi nitawaambia baba yako, nitaambia na wajomba zako, basi sawa. Basi tukakaa kaa, yule bwana kiasi kwa anapiga simu, mara hatimaye tukakutana tena siku nyingine, akaniambia mimi nataka kesho kesho nitume posa kwenu. Nikamwambia haina shida, wewe tuma. Kwa mambo ya fast fast, yani hataki kuchelewa.
Mambo ya faster faster tu.
Sasa unajua tena sasa kanikosa bure au mimi nikamkosa. Kwa basi akatuma kweli barua, akatuma mtu mshenga, na kweli wazazi wangu akaniita mimi na sisi tukamjibu, mimi nimekubali. Fulani fulani unamjua, yeye namjua, ndio barua yake, yeye nimekubali. Basi haina shida. Kwa hiyo majibu akarudishiwa, na yeye hakutaka kuchelewa. Kuchelewa yeye hakutaka. Badala ya kurudishiwa kama ni siku 3 4, mimi sisi tunamrudishia yale majibu, naye akarudisha tena majibu tena mengine, akasema akapanga tarehe mwenyewe, anataka kuja kuoa kumchukua mke wake. Umeelewa? Basi na sisi kwetu tukawa tuna pingamizi, umeelewa? Kwa hiyo ndo kapangwa pangwa pale sherehe, na hiyo sherehe sio ilikuwa sio ya kitoto. Kwa sababu sisi wenyewe kwetu sisi maisha yetu ni kama hayo unavyojua. Sio maisha ambayo kama walikuwa nao yeye.
Tia maji.
Lakini yeye yani ndo kama shughuli kaibeba yote yeye. Sio umeelewa? Kwa sababu sisi mahali tunamtajia akatoa yote, akubaki hata shilingi 10, hata kideni.
Hataki deni.
Na siku namkaja si wa mama si wa nani, vitu vyote katoa vyote, adai hata kidogo. Na shughuli kama yote nikaibeba yeye, kwa sababu kama mambo ya ukumbi, sijui mambo ya vyakula, sijui mambo ya nini, yani yote yote ni yeye. Sisi ni kidogo tu kwenye familia yetu. Basi sio siri kwa kweli, shughuli yangu ilikuwa nzuri, iliyofana, yani ya furaha, yani kila kitu. Kweli tukawa tunaishi zetu huko Sinza. Maisha ya raha, mjumba wetu wa kifahari, na sio nyumba moja tu yule mwanaume alikuwa nayo. Kwa nimkuta kama na nyumba 4 5, sio umeelewa? Na magari kama matatu hivi anayo. Sio umeelewa? Yani maisha ni mazuri, yani msichana wa kazi yupo ndani, mtu wa getini pale yupo. Yani maisha ni hivyo, yani kitu ninachotaka kwenye friji kipo, yani ninachotaka kipo, kila kitu. Yani na enjoy. Sio umeelewa? Basi sawa, kwa tukawa tunaishi. Sasa kuna siku bwana, mimi ndio siku sijaiamini. Sasa bidi mimi nimuulize yule mwanaume wangu. Unajua mwanaume wangu siku zote tumekutana mimi na wewe mpaka tunaoana. Unajua sijakuuliza chochote kuhusu kazi yako, sio unanielewa? Yeye akaniambia, kwani wewe una shaka na mimi? Mimi kazi yangu nauza huko magari ambayo ya kifahari ambayo yako huko, nauza huko Magomeni, ambayo ni magari ya kifahari ambayo nauza. Mimi ndo kama muuzaji ni mwenyewe, ni ya kwangu. Kwa mimi nafanyaje? Mimi ndo kama ni bosi mwenyewe. Nikamwambia basi haina shida, basi siku nipeleke kwenye ofisi. Akasema poa, haina shida. Umeelewa? Basi mimi sikujua kwa siku akanibeba yule mwanaume akanipeleka mpaka pale. Kumbe sasa sisi nikachonga na wale watu, mimi siwezi kujua. Kaenda mpaka pale, tumekaa tumerelax kweli, tukaangalia, akanitembeza kwenye magari huku na huku, nikawa natazama tazama hivyo na hivyo. Basi mimi nikalizika, basi mume wangu mimi nakuamini na nimelizika. Sio unanielewa, sina shaka na wewe. Basi tunarudi nyumbani, maisha yanaenda. Anatoka anaenda kazini, anarudi jioni. Saa nyingine mpaka na kawa ile mazoea, kwamba anarudi labda saa 1, kesho anaenda kurudi saa 4, mpaka nikawa sasa nyingine namuuliza, anavyonijibu anajua mwenyewe. Kama hivyo kazi yangu ya magari, kwani mume wangu si nishakupeleka? Nikamwambia basi haina shida mume wangu. Basi tukawa tunaishi ndo kama hivyo. Unaona? Sasa kuna siku mimi nikawa nimeomba ruksa, nikaondoka zangu kwa mama yangu, kwenda kumuona mama yangu, kumtembelea. Akanambia, mke wangu, sikia nikwambie, usipande basi wala nini, kwa sababu kwa mama yangu ni Kibaha. Kuna dereva hapa atakupeleka mpaka nini? Mpaka Kibaha kwa mama.
Na kweli mwanaume alinifungashia kila kitu cha kwenda kumpa mama yake mkwe. Sio siri. Kwa sababu jinsi anavyonipenda. Kanifungashia kila kitu. Judy sisi na nini, chukua vitu 1 2 3 kibao. Na akanipa na hela kama 300,000 kwenda kumpa mama. Na mimi nikawa sina wasiwasi kwa sababu mume wangu sana anauza magari na unajua kazi ya magari ilivyokuwa ina hela. Nikawa sina shida, mwanamke ndio mimi. Nafika kijijini kila mtu ananishangaa. Mamangu sana anambia, "Mwanao jamani na maisha mazuri, sio na nini." Basi ndo kama hivyo. Sasa vijijini mara huyu ukimwona huyu ukimpa 1000 basi watu wanakwambia wanakushukuru. Basi maisha nikawa kama hayo. Basi siku ya mwanaume wangu nitaka kurudi, akamtuma dereva akaja akanifuata. Nimerudi mpaka nyumbani. Sasa katika pita pita zangu humo ndani siku moja nikamwona leo kwanza kuna kitu nikitafute humo ndani, maana naona kama sikioni kimekaa tofauti. Naenda kwenye kabati langu la kwangu upande wangu na sioni kitu ambacho nachokitafuta. Nikasema mwenzangu kabadilisha kwake. Nikafungua kwenye kabati ambalo mlango wake ambao anaweka nguo zake. Nikaona kitu tofauti. Na nimetafuta tafuta vitu vyote na kuja kuona kitu ambacho nini tofauti. Sasa nikashangaa.
Kitu gani hicho?
Nikaona kama bastola ziko mbili ambazo sizielewi, yani ni moja ndogo na moja ni kubwa. Nikaona sielewi gani, nikapata mshtuko. Nikasema kwani hizi bastola ni kitu gani? Na ni za nini tena? Mbona ni bastola hizi? Umenielewa? Sasa mume wangu anauza magari, hizi bastola za nini? Si unanielewa? Basi sikumuuliza siku ile mwanaume, muda ule mwanaume wangu, na sikumpigia simu kwa sababu alikuwa katoka. Karudi nikampikia vizuri, akala tunacheka nini, si unajua tena mtu na mume wake. Mapenzi moto moto. Baada ya muda usiku tumelala, nikamuuliza mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize lakini samahani. Akaambia kuna shida gani mke wangu? Nikamwambia bwana, kuna kitu nilikuwa natafuta kwenye kabati upande wangu sijakiona. Nikawa natafuta kwako pia sijakiona, lakini nimekuta vitu tofauti. Kwani ilivyo ni vitu gani na hizo bastola wewe ni za nini? Umenielewa? Kwa sababu wewe ni muuza magari. Sasa muuza magari mpaka uwe na bastola kweli? Akanambia mke wangu usijali, lazima nijilinde kwa sababu unajua mimi mtu mwenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo magari nauza na jumba za kifahari kama hizi nini, si unajua tena. Unajua kukutana vibaka nini wakanifuatilia nini, kwa hiyo ndio hivyo, kwa kujilinda muhimu. Nikamwambia basi sawa mume wangu haina shida. Nikamwambia mimi nina wasiwasi, unajua unaponitisha, unajua nina wasiwasi sana. Akanambia usiwe na wasiwasi mke wangu, haina shida. Umenielewa? Nikamwambia sawa kama haina shida. Basi tukawa tunaishi hivyo hivyo, tunaishi hivyo hivyo. Kuna siku moja tu ndo aliniuzi mimi mume wangu. Aliondoka pasipo kuniaga mimi. Najua aenda kazini asubuhi anarudi saa 1 saa 2. Lakini siku ya kurudi kama siku mbili. Nikimpigia simu zangu anavyonijibu anajua mwenyewe. Si unanielewa? Basi anaambia usi nimeenda kufuata magari si wapi siko. Nikamwambia kwa nini usiniambie mimi si mke wako? Akaniambia imetokea kama ni dharura. Nikamwambia sawa, hata kama ni dharura natakiwa unifanyaje? Uniage mimi mke wako. Hivi imagine mimi nimeondoka bila kukuaga utajisikiaje? Akasema si mke wangu samehe, nikija tutaongea. Basi sawa, lakini nikawa na mashaka na huyu mtu kwa sababu sio kawaida yake. Umenielewa? Basi maisha yetu nikawa ndo kama hayo hivi na hivyo. Akaniambia basi mke wangu mimi nataka nifungulie biashara. Baada ya kurudi huko alipotoka, akaniambia mke wangu mimi nataka nifungulie biashara. Umenielewa? Akakwenda akanifungulia bonge la duka ambao mimi nikawa nauza nini, nguo za watoto, hamna za watoto wa kike na watoto wa kiume. Duka kubwa Kariakoo, yani duka kubwa sana akanifungulia. Mpaka mimi nikawa nashangaa. Mbona mwanaume tu ni ghafla afa ananifanyia vitu kama hivi? Mbona simuelewi kwa sababu gani? Si unanielewa? Basi mimi inabidi siku hiyo nikampigia simu mamangu kama siku ya pili, nikamuuliza mama, mama, unajua mwanaume kama simuelewi. Mwanzo nimesearch kwenye kabati yake nimekuta bastola mbili. Na hivi jana kaondoka bila kuniaga, kama siku mbili. Na anavyorudi ghafla tu kanifungulia biashara. Mama, mbona mimi mwanaume usimuelewi hata kama na hizo hela ni hela za aina gani? Na hiyo biashara ni biashara aina gani mpaka atoke kuondoka bila kuniambia. Mama akaniambia, mwanangu je, unanitisha? Hem, kwanza fanya uchunguzi tena. Kama kitu uzidi kukielewa unafanyaje? Wewe unaniambia mwanangu kwa sababu wewe bado mdogo, umenielewa? Basi sawa. Mimi nikawa tu ndio hivyo, mume wangu akija tunaongea, lakini sometimes anakuwa anakuta na mawazo, anauliza kwamba na mawazo ya nini? Ipo kuna siku moja tu nikamdanganya mwanaume wangu, yaani kama kumtisha nimuone atafanyaje. Nikamwambia sasa sikia nikwambie. Hizi biashara zako mimi kama zinanitisha afu zinanitia wasiwasi. Umenielewa? Zinanitia wasiwasi. Ghafla unanifanyia biashara kama hii kubwa. Wewe unafanya hivi unaenda usemi bila kuniaga. Hivi una biashara gani ambayo unafanya wewe uondoke bila kuaga? Ni magari tu haya, kuna biashara nyingine? Akaniambia si nishakwambia kama kitu kunifokea fulani. Si nishakwambia biashara yangu ndio hizo za magari. Wewe unataka nikupe biashara, unajua biashara gani tena? Wewe vipi bwana? Wewe kama unataka maisha, maisha si ndio hayo, nyumba unayo, si nini wao, kitu unachotaka mimi nakununulia. Unataka nini? Nikamtisha, nikamwambia sasa sikia nikwambie. Mimi hapa nitaenda kutolea taarifa polisi. Sasa tujue mimi na wewe nani mjanja. Akasema mke wangu nafikia huko. Leo kaniripoti polisi kwa sababu ya hizo bastola. Basi mke wangu bastola nitazitoa ndani, nitazisamisha au nitazitupa kabisa, nitapeleka huko. Nikamwambia sikia nikwambie, huwezi kunidanganya.
Huwezi kuna kwa nini unanidanganya? Kwani maisha yangu nitia hatiani kwa sababu gani? Alafu mume wangu kwa nini usitafute hela kihalali? Akamwambia mke wangu kwani mimi sinauza magari kwa kasi, yani kama nilikashtuka fulani. Umeelewa? Mimi sina kwamba nauza magari. Kwa hiyo nina mashaka na kitu gani? Nina mashaka na pesa zangu. Wewe vipi bwana? Wewe unakula au unaishi vizuri nini? Kama utagari kutembea unapelekwa na dereva sehemu unaotaka, duka nishakufungulia. Nikamwambia lakini sio hivyo. Umeelewa? Sio hivyo kabisa. Basi akaniomba msamaha, mimi ndio hivyo tena nikamsamehe kwa sababu ndio mume wangu. Lakini ikawa roho yangu yani haina nini kabisa, yani kama ina simanzi katika moyo wangu, kwa sababu naona kama simuelewi. Maisha yetu ndio kama ndio hayo, yani ndio kama hivyo maisha. Mara leo anatoka, anaondoka, anasafiri huko anapoenda hajulikani. Basi baada hivyo mwanaume wangu siku hiyo sasa tumekaa ni mida kama saa 3 usiku, amepigiwa simu tu ghafla. Anaambia mke wangu mimi natoka mara moja naenda kuna mtu nataka nimuuzie gari yani faster. Nikamwona mume wangu sikuelewi, yani faster ni saizi Magomeni kumuuzia mtu gari biashara ushafunga. Akaambia mke wangu naomba niambie yani faster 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 faster, yani hakutaka hata kusema chochote kingine kinachoendelea. Kachukua tu, naona kachukua tu kuna kibriefcase fulani kakibeba, akachukua simu zake mara huyo tu yani faster. Pale chumbani kachukua simu, akachukua simu bastola zake, huyo mtu anaondoka. Mimi nikajiuliza kwani mtu haraka haraka nini anaondoa gari yani kwa ambia yule mwenye getini pale, fungua gari faster, mlango faster, fungua panda gari haraka faster na kuondoka. Kwa hiyo kumbe alivyoondoka huko sasa sijui ndo kaenda kufanya tukio la kwenda kuiba, sio la kufanya nini sielewi. Umeelewa? Badala saa 3 saa 4 kuondoka, mida kama saa 7 saa 8 mimi napigiwa simu. Umeelewa? Napigiwa simu. Kuna mtu yani rafiki yake, kwa sababu mimi namba yangu anayo rafiki yake, ananipigia simu mimi. Halo shemeji, vipi poa? Uko wapi? Niko nyumbani. Akaniambia uko nyumbani eh? Hujasikia habari yote? Nikamwambia sijasikia habari yote, kwani kuna nini mbona unanitisha? Akaniambia basi kama hujasikia, akakata simu. Nikawa sasa kama nina wasiwasi, kwani kuna shida gani? Nikipiga simu mwanaume wangu apokee simu. Napiga simu wangu siku karibu 10 nzima mwanaume apokee simu. Basi nikawa nimetulia, ni sina tu amani, nina huzuni nini, mara machozi yananitoka kinsielewi. Kidogo tu nasikia tu yule mlinzi sasa anakuja ananiita, madam, madam. We nini mbona unanigongea mlango? Ananiambia samahani kuna wageni. Wageni? Wageni nani? Kufungua mlango kumbe ni maskari. Mbona maskari? Kuna nini? Nilipata kama mshtuko. Maskari kuna nini? Basi wakanisalimia pale, wakaniambia sisi afisa polisi, samahani. Na hapa tunakwambia saa hizi sisi mume wako tumemkamata, yani tumekuta mume wako ashafariki, tumekuta mwili na huo mwili uko hospitali. Mmekuta mume wangu kafariki, mmechukua mwili kwa hospitali, amefariki wapi? Na mume wangu kasema na kumtolea mtu gari anunue. Basi ndio hivyo dada tunapokuambia. Kwa hiyo kama inawezekana tuondoke wote, mguu wako na wako twende. Basi mimi sikuchukua chochote, bidi vile vile nilivyokuwepo. Naondoka zangu, mbona bidi sasa yule mwenye geti afunge milango, mimi naondoka zangu na maskari kupanda gari kuondoka. Kwenda kule kweli katika kusasishaji kukuta mwili kufunuliwa, mwili wa mume wangu na nguo alizovaa ni zile zile na yule ndo mume wangu. Basi mimi pale nikaanza kulia sana, yani nimelia sana, nikasema mume wangu yani ananiambia kumbe anaenda kuuza magari, kumbe ndo kama hivi ndo askari sasa anabidi sasa ananiambia mume wako sio muuza magari dada. Yeye alikuwa anakuongopea, mume wako alikuwa jambazi mkubwa. Tena jambazi mkubwa kabisa, yani wa kushika silaha kubwa. Kama silaha kwa anaona ndani ni ndogo, basi hizo ni silaha kubwa alizokuwa anashika yeye. Basi nikamwambia mimi sitokujua na sijajua jamani. Basi nikalialia pale, maskari wakaniambia basi sawa dada, hivyo na hivyo, kwa hiyo unatakiwa ukitoka hapa kwanza uje kituoni. Basi sawa, kwenda kituoni pale, ndugu zangu nikapigia simu, kwenda kituoni pale wakaongea ongea pale. Basi kwa kweli sio siri, yule mwanaume wangu alizikwa, na baadaye kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa sio vitu vya kihalali vikachukuliwa, na wale maskari walinionea mimi huruma na wakabidi mali zingine waniachie, ni kama ni chache sana. Wakaniachia achia na tukazika mwili wa mume wangu. Lakini baadhi ya ndugu zao wakawa wanaongea ongea maneno si hivi na hivi, mara atakunipokonya mali zingine. Mali ambayo wanachia mimi ni ndogo, ambao si ilikuwa ni nyumba na maisha yangu yakawa ni magumu. Kwa hiyo mimi baadaye ile nyumba nikaamua niuze tu nikae maisha yangu ndo kama hivyo. Baada ya miaka kama 10 11 huko, mimi sasa hivi na maisha yangu mwenyewe, nishamzika mume wangu muda kwa na maisha yangu, na nimerudi tena kwenye matunda yangu yale yale ambayo niliyoacha mwanzo.